Pisha. Pisha, tumekuja makamanda. Tumekuja makamanda. Tumeenda, sikiliza wewe, sikiliza mdogo wangu.
Kumbe na wewe ni kamanda Mandala.
Sisi tulikuwa tuna wasiwasi na Yanga.
Eh.
Tukawaza kitu kimoja. Unacheza na Ken Gold ugenini unaifunga goli moja kwa shida. Inakuja KMC unaipiga sita kama mtoto. Kuna nini? Kumbe Yanga wanaihujumu ligi kuu.
Kumbe
Yanga wanaihujumu ligi kuu.
kivipi Mandala?
Tukawashtakia sisi makamanda. Bwana makamanda, Yanga wanaihujumu ligi kuu, wakasema tuleteeni sisi huku Mbweni. Tumekuja kuidhibiti Yanga kila idara. Kwa hiyo tumeblock kila sehemu.
Uchawi mmeblock.
Sio uchawi. Leo tumetumia science. Hatujatumia science and mathematical table. Tumetumia tu leo hapa. Hawa kumbukeni wanunuliki. Hili ni jeshi la taifa. Hawa wakilipwa mshahara, meseji zao zinasoma imethibitishwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Meseji zao zisomi imethibitishwa na GSM kama wale wengine.
Wakina nani?
Wengine meseji zao zinasoma imethibitishwa na GSM, wanapata mshahara kabla ya mwezi. Sio hawa.
Mandala yule mganga wako aliocheza mechi ya Ken Gold ukahisi kakuzingua, pengine matokeo yamekuja hapa.
Nimeenda kwa bibi, ngoja nionyeshe. Kwa bibi.
Kwa bibi si ulisema ulifiwa?
Huyu hapa bibi, nimefiwa wapi? Umeona bibi?
Huyu bibi.
Bibi umoni? Jana nimerudi na basi usiku, sijaenda kokote, nimekuja moja kwa moja uwanjani kwa ajili ya kufanya kazi moja tu, kuhakikisha tuna mblock Yanga.
Bibi huyu.
Haiwezekani wamsema ule mtoto muda wote Chasambi Chasambi. Laana imewarudia.
Na leo alikuwa anachangisha.
Laana imewarudia. Hii ni laana ya Yanga imewapata. Laana ya kumsema Chasambi Chasambi. Wewe msemaje Chasambi? Wewe msemaje Chasambi? Waendelee kuandika jezi zao Chasambi, waendelee. Sikiliza. Sikiliza. Chasambi kajifunga, Yanga amejifungua leo.
Chasambi?
Chasambi kajifunga, Yanga leo amejifungua.
Ah, Mandala unawatukana bwana.
Si watukani, si wameshangilia Chasambi kujifunga na leo si wamejifungua leo.
Kwani Mandala unavyochekelea hivyo nani yuko juu mpaka sasa?
Mimi sisemi kama mimi nipo juu, ila nafurahi Yanga kutoa sare leo, ndio furaha yangu kubwa.
Eh. Ulivyoenda kwa bibi yako, bibi hajazungumza chochote kuhusu chama.
Nilimkabidhi bibi, nimeenda kulalamika, bibi, mimi nakosa furaha, kuna kijana anaitwa Chasambi wanamnyanyasa kule. Mimi bibi kaniuliza unataka nini? Kasema mimi sitaki wafungwa, ninataka sare tu leo. Kasema mjukuu wangu kesho utaona majibu yako jioni. Na kweli majibu yamekuja hapa kwangu furaha. Kesho tunatahadharisha prison.
Kesho
Tunatahadharisha prison. Huyu Simba ni yule Simba aliyokatwa kucha, ndo huyu. Simba anakuja kwa hasira kama mbogo. Yaani kesho hatuwezi kumwacha hai prison hata sekunde moja.
Mchome kasema ili kesho Simba ashinde labda Chasambi asicheze.
Nisikilize, Mchome, huruma sana Mchome. Anahangaika na timu alibebeki.
anahangaika.
Na timu ambayo alibebeki Mchome. Mchome anatoka anza kuisifia Yanga kwa jezi za Simba mpaka sasa hivi hamna faida anaopata zaidi ya maumivu. Leo kwa analia pale. Huku ndo kuna furaha ya ukweli na tumlazimishi aje abaki huko huko. Avae tu jezi za Yanga kabisa.
Nilimwombea lakini
Tumemwombea sikii, tumemfanyia maombi asikii, abaki huko huko na ashindwe katika jina la Yesu. Hii Simba izuiliki ndo hii hapa. Ukisikia Simba izuiliki ndo hii hapa. Nilisema leo asubuhi, mimi hapa asubuhi nilisema Yanga wananunua mechi. Nisikilize, wameenda kuumbuliwa na kocha wao. Aloondoka kawaumbua.
Sead Ramovic.
Coach interview ya kwanza anafanywa Warabuni, aliulizwa sababu ya kutoka Yanga, akasemaje? Mimi nashangaa ligi kuu nashinda goli hadi 5, klabu bingwa goli moja anakosa kwa nini? Nilichogundua kumbe viongozi wanazicheza mechi za ligi kuu.
Ah, Mandala.
Mandala bwana.
Hapa hajaongea hivyo, Uarabuni ndio walivyoongea.
Unajua Kiarabu.
Uarabuni, mimi ni Mwarabu, mimi Mwabeshi bwana.
Mimi nilivyomsikia amesemaje, unasikia? Amesema Sead Ramovic ameondoka Yanga kwa sababu ya matarajio aliyokuwa anayataka kwenye timu ambayo yeye anaweza kuweka mfumo wake.
Akasemaje? Hivi unakumbuka?
Maana yake ameiona Belouizdad inamfaa kuliko Yanga kimfumo na kimbinu.
Nikuulize swali ndugu mwandishi. Kabla ya kusema hivyo hapa hapa Tanzania kuna hajawahi kusema ligi yetu haina ushindani?
Sio ishindani, amesema intensity, uzito, uharaka.
Tafsiri yake nini? MD uzito yani hapo, yani yule katumia kuzunguluka mguu mbuyu. Yule kailenga Yanga. Yani yule kocha kailenga Yanga kwa kazunguluka mbuyu.
Kapunguza maneno.
Utafsiri yake sahihi huwezi kumsema tajiri yake, tafsiri yake sahihi. Hata yeye anakuuliza maswali tu ya kawaida. Yanga ile mechi ya klabu bingwa itakuwa pata goli ngapi?
Mashuka.
Haya, ukitoa mechi ya klabu bingwa hajashinda goli 5, goli 6, goli 11 mechi mbili. Sio Yanga.
Kama ana uwezo kushinda ligi kuu goli 12, kwa nini akose goli moja kwenye ile mechi?
Tofauti.
Kuna namna anaifanya. Namna ndio hii hapa, wameumbuka leo. Wameumbuka hao, wameumbuka hao, wameumbuka hao, mama wameumbuka. Kizinga analia. Kizinga analia. Kama amekuja.
Huyu hapa nisikilize, yani wana Simba ile goli la Chasambi waliona aibu kushangilia kwenye mabanda. Leo ndo wamekuja kulishangilia live.
Goli la Chasambi.
Goli la Chasambi ndo wamekuja kulishangilia live. Kwa hiyo ukimwona mwana Simba anafurahi, anafurahi kwa ajili ya goli la Chasambi alilojifunga kule.
Hizi sherehe za Chasambi.
Hizi sherehe za Chasambi kwa wana Simba. Yaani mtu mwana Simba anayefurahi, anafurahi goli la Chasambi. Kwa sababu unapoongelea kwamba Yanga kusale, alafu unafurahi wewe kuliko JKT, wewe unafurahi goli la Chasambi.
Hamjachangisha leo.
Eh?
Hamjachangisha kibegi.
Hatuja?
Hamjachangisha, sio kama mchangisha.
Nini? Tuko ugenini, yaani kibegi chake kipo KMC.
Bado kipo kumbe.
Kipo, kibegi chake kipo. Kibegi chake kipo. Huu uwanja wa ugenini.
Akishinda kesho anakuwa kileleni kwa alama moja, mmepotea.
Nani apotee?
Nyie.
Yanga apoteaga hata siku hii. Na kuahidi leo tumetoka sare na JKT. Ubingwa tunaenda kuutetea, tunachukua kila kitu kilichokuwa mbele yetu. Kwa sababu sasa wewe kwanza nikusikiza nikwambie kitu kimoja. Umeona hawa wana Simba? JKT si wanafurahi JKT kusale. Yeye nilimfunga goli moja akashangilia akasema amejipata. Sasa kama we timu kubwa unafurahi kufungwa na Yanga goli moja unafurahi. Alafu JKT kufurahi kwa sare atashindwaje kufurahi? Furahi kufungwa goli moja. Yeye atashindwaje kufurahi?
Mashuka, leo mliingia mnajiaminisha kwamba
lazima nijiamini na lazima nijiamini na timu nzuri, na viongozi wazuri, na benchi nzuri. Nashindwaje kujiamini? Lazima ila ni yani kwamba unaambiwa kwamba siku ikiwa mbaya imekuwa mbaya tu unafanyaje?
Kwa nini kila siku wewe ndio siku mbaya Mashuka?
Sasa siku mbaya kwani si leo tu, kwani si lini na lini? Si nimetoka kumpiga mtu goli 6 bila kocha. Sasa mbona mnajidima data wenyewe waandishi wa habari?
Simba hajafungwa hata mchezo mmoja.
Nani?
Kafungwa mmoja tu na Yanga.
Sasa si umesema hajafunga, kafungwa na Yanga.
Na Yanga. Nyie mmepoteza michezo mingapi Mashuka?
Tumepoteza michezo miwili, sare moja.
Sasa nani bora? Yeye au wewe?
Yeye haya sasa. Aliyekuwa yuko kileleni nani? Ambaye yuko kileleni nani?
Wewe.
Sasa mimi bora.
Masaa 24.
Mimi ni bora. Mimi ni bora.
Wanasema masaa
Usionge, yani usinene ukamala. Hapa hii mechi leo tumetoka sare, tunajua kwamba viongozi watakaa chini pamoja na benchi la ufundi kwamba tumekosea wapi, wataenda kukaa chini. Pia KMC anakuja kulia.